Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wasikilizaji wangu. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Biblia Inasema. Karibu sana, ujisikie furaha, ujisikie huru kusikiliza na kutazama. Naitwa Mchungaji Patrick Mhae, natumika kanisa la Anglikana. Lakini pia ni mratibu wa elimu ya Kikristo kama nilivyokuwa nikijitambulisha mara kwa mara. Basi leo tunaingia sura ya 14 ya kitabu chetu cha Mwanzo. Katika sura ya 13 tuliona mambo tuliyoyaona kuhusu Abrahamu. Bado tunamtazama huyu Abrahamu pia katika sura hii ya 14. Tuone kitu gani kilitokea katika sura hii ya 14. Katika sura hii ya 14 tunaona mambo yafuatayo. Kianzia mstari wa kwanza mpaka wa pili, kulikuwa na wafalme 10. Walianza vita watano kwa watano, wakawa wana ugomvi kati ya wafalme watano na watano. Kwa hiyo kulikuwa na shida ya kutokuelewana katika wafalme hawa. Majina yao yanatajwa hapo, ukipata muda wa kusoma tasoma. Na ilikuwa wakati fulani, mstari ukianzia wa 4 mpaka wa hapa ni wa ukianzia mstari wa 3 mpaka wa 12, tunaona hawa wafalme walipokuwa wakipigana wakafika mpaka Sodoma na Gomora alikokuwa akikaa Lutu. Kama unakumbuka nilikwambia Lutu alichagua bonde la Sodoma na Gomora akaishi huko baada ya kutengana na Ibrahimu baba yake. Sasa wakiwa kule wao wakawa wanapigana. Sasa wale wa upande wa pili, wale watano wakawapiga hawa wa Sodoma na Gomora. Wakamkuta na Lutu wakamteka, wakamchukua mateka yeye na mali zake na wakeze na wanawe, wakamchukua mateka. Wakiwa katika kumsafirisha waende naye, bahati nzuri kwenye vita hamfi wote, wengine wanaponaga. Akaponyoka bwana mmoja akakimbia kwa Abrahamu, akaenda kumwambia, Bwana, ndugu yako mwanao Lutu ametekwa mateka na wale wafalme wamewachukua mateka. Kusikia hivyo Abrahamu akahuzunika, lakini akafanya haraka, akawakusanya vijana. Alikuwa na vijana wengi tu, alikuwa na watumishi wengi sana. Anasema Biblia anasema akachukua vijana 318 wenye silaha, akawaambia mfuateni Lutu mpaka mmrudishe. Kweli vijana wakaamka wakakimbia, wakaenda wakamkuta Lutu, wakapokonya kwa wale waliokuwa wamemteka. Biblia nasema wakamrudisha yeye na mkewe na mali zake zote walizokuwa wametekwa nazo. Kwa hiyo wakarudi. Na sasa Abrahamu walipokuwa wakirudi, Abrahamu akakutana na Melkizedeki. Huyu Melkizedeki Biblia nasema ni mfalme wa Salemu. Mfalme wa Salemu. Huyu sasa mfalme wa Salemu walipokutana naye, Biblia nasema akampa Abrahamu mkate na divai. Akampa mkate na divai. Hatujui kwa nini alimpa mkate na divai, lakini mkate unawakilisha neno la Mungu na divai inawakilisha damu kama alama ya ushindi. Kwa hiyo basi ndipo sasa Abrahamu alipoona vile amepewa na huyu mfalme wa Salemu. Huyu mfalme yani, Biblia inasema alikuwa kuhani wa Mungu aliye hai, aliye juu sana, aliyefanya mbingu na nchi. Kwa hiyo huyu mfalme wa Salemu alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu. Ukisoma mafafanuzi mengine, ndiye Yesu aliyekutana na Abrahamu wakati ule. Biblia inasema akambariki Abrahamu, akambarikia sana. Akasema wewe umebarikiwa kwa sababu Mungu aliye mbinguni amekubariki kiasi cha kuweza kuwashinda maadui zako, wewe umebarikiwa sana. Abraham, ukisoma mstari wa 17 mpaka wa 24, Tunaona Abraham akimpa Mungu au huyu mfalme wa Salemu akampa zaka, akampa fungu la kumi la vitu vyote alivyokuwa ametoka navyo kule walipowateka wale, walipokwenda kuwakomboa Lutu na familia yake. Biblia inasema akatoa fungu la kumi la yale mateka ambayo aliyachukua katika kumfuatia au kumkomboa Lutu mwanawe. Basi Mungu tunaona kwamba akimbarikia Abraham kwa tendo na imani aliyokuwa nayo, na Abraham anatoa zaka au fungu la kumi kwa sababu ya uaminifu wa Mungu aliyomtendea kiasi kwa cha kumkomboa ndugu yake au mtoto wake na mali zake. Mpaka hapo ndio mwisho wa hii sura kwa ufupi, lakini fundisho katika sura hii ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, usiogope wingi wao. Usiogope wingi wao. Wale waliomteka Abraham, waliomteka Lutu na mali zake walikuwa jeshi kubwa upande wa wafalme watano, walikuwa wengi sana. Lakini Abraham aliondoka na watu 318, wakaenda wakawaweza. Kwa hiyo usiogope wingi wao, maana Mungu akiwa upande wako utashinda. Jambo la pili, Mungu akiwa upande wako utashinda vita, utashinda vita. Jambo la tatu, Mungu akikushindia vita, Mungu akikushindia, usiache kutoa zaka, usiache kutoa shukurani. Namuona Ibrahimu akimshukuru Mungu kwa kutoa zaka, kwa kumpa ushindi. Je, na wewe una tabia hiyo ya kumshukuru Mungu? Jijengee tabia ya shukurani, ya kutoa mafungu ya Mungu. Hii ni alama yako ya shukurani. Usiache kufanya hivyo kwenye maisha yako, maana kuna baraka na kuna ushindi mkubwa. Kama nilivyotangulia kusema mara nyingi kwamba masomo haya au kipindi hiki ninakirusha kupitia YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Mungu wangu wa mbinguni akubarikie, na namba zangu za simu zitakuwa zikionekana katika ukurasa wetu wa YouTube na hiyo mitandao mingine ya kijamii. Usiache kuuliza, kutoa maoni ama ushauri au jambo lolote ambalo unataka, basi tumia hizo namba kuwasiliana nami. Mungu wangu wa mbinguni akubariki na uwe na wakati mwema. Katika jina la Yesu, amen.